Wiki hii ndani ya Kitaluni na Mkulima Mtanashati Abdallah Hamza.
Hii ni safari kuelekea huko kwa Bwana Saidi ambapo anajihusisha na kilimo cha pilipili, mkazi wa Mwembe Makumbi. Jina la kitaalamu la pilipili ni Piper nigrum, kwa Kiingereza ni black pepper. Zao hili asili yake ni mashariki mwa mbali, lakini kwa hapa Tanzania linalimwa zaidi mkoa wa Tanga pamoja na Zanzibar. Na hapa ndipo nikafanya safari mpaka kwa Bwana Saidi. Iliniwia tabu sana mpaka kuingia ndani ya kitalu chake, kwa maana nilikuwa naona matundu tu. Ehe, si unaona hapa nilivyokuwa nahangaika, na hapa sasa ndipo nikaweza kufahamishwa na kuelekezwa mlango wa kuingilia ndani ya kitalu.
Halo.
Vipi bwana?
Salama tu.
Upo?
Tupo.
Eh bwana, njia iko wapi bwana?
Ah, zunguka huko bwana.
Wapi?
Zunguka huko upande wa zunguka huko upande wa kulia huko.
Yaani nirudi tena huku?
Zunguka huko kuna mlango utapita huko.
Ah.
Hapo hapo ndo tunapopita hapo.
Hodi hodi huku bwana. Karibu. Eh bwana, Kiingereza iko, kumbe sio Kiingereza anasema sema tu wale wanaokaa kama ofisini bwana.
Hapana, hata wakulima wanaongea Kiingereza.
Wanaongea Kiingereza. Aya sasa, mzigo ukaanza na kubebeshwa sahani kama vile naelewa vile.
Mbegu.
Na mtazamaji, kama nilivyokujuza ya kwamba leo nipo na Bwana Omar. Elimu ikaanza na sasa kuanza kusikiliza kwa makini sana.
Hata hapa kwa sababu
Hem, tuambie kwanza hapa kwanza kabla stage yetu ya kwanza, maana tayari hapa tumeshapalima. Sawa bwana.
hapa tumeshapaandaa kwamba tumeshapa
Baada sio mchezo. Hiki kilimo ni rahisi kweli kweli.
sana sana. Kiswahili ni kikubwa.
Ndio, ndio. Na Kiswahili kidogo lazima Kiswahili tuambia imechanganya changanya rahaja rahaja lugha lugha nyingi bwana.
Kwa maana kila kitu Na utamtamu mwingi sana, ndio maana yanatokea maneno kama haya.
Aya. Sasa nikaanza kupitishwa kwenye vitalu na kuoneshwa namna ya upandikizaji na upandaji na jinsi ambavyo pilipili zinavyoweza kukua na zenyewe pia jinsi zilivyo. Na pale zina pilipili za aina gani zile?
Zile tulopanda pale ni pilipili ndefu zile wanaozita ndefu, wanazipenda sana sana sana. Zile za mwanzo kwanza, pilipili za kwanza.
Mtazamaji, pale tulisema zimepandwa pilipili mbuzi, si ndivyo bwana? Pilipili mbuzi zenyewe ndio hizi hapa, kama hii ambayo nimeishika bwana. Tumefika kwa pilipili kichaa.
Hizi ni pilipili kichaa.
Ngoja nichume moja hii ili mtazamaji apate kuona kwa urahisi. Hii ndio pilipili kichaa. Baada ya elimu niliyoipata, tukakaa chini kupiga stori za hapa na pale na kuelezana mambo mingi sana.
Kitaluni kila siku ya Jumanne saa 8 mchana na marudio ni Jumatano saa 5:30 asubuhi.